Dj wa Afrika Kusini Black Coffee mambo yake yanamwendea vizuri sana kwa sababu kuna listi ndefu ya wasanii wa Marekani ambao wanataka kufanya naye kazi. Na sasa miongoni mwa wasanii ambao wamedaiwa kuwa na nia na hamu ya kufanya naye kazi ni Riri Rihanna. Robyn Fenty ameonyesha kuwa na nia ya kufanya kazi na DJ Black Coffee na kuna kitu tayari amekwisha anza kumtengenezea. So very soon tarajia kazi ya Black Coffee akiwa na Rihanna. Hiyo itakuwa ni kubwa sana nakwambia. Akiongea na Metro FM, Black Coffee alisema kwamba timu ya Rihanna ilimtafuta kutaka kufanya kazi naye, lakini kipindi hicho alikuwa anafanya kazi na mwimbaji wa Marekani ambaye ni mpenzi wake pia na Diddy, anaitwa Casey, lakini ilibidi aikatae kufanya kazi nao kwa muda huo kwa sababu ya majukumu aliyokuwa nao, na akawaahidi kwamba atafanya kazi nao baadaye, na kwamba sasa hivi ndio ameanza kufanya kazi. Lakini anasema hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinampa wasiwasi sana, yani Rihanna kumfanyia kazi sio kitu rahisi. Tayari Black Coffee amekwisha fanya kazi na Drake katika albamu yake ya Views katika wimbo unaoitwa Get It Together akiwa pamoja na Jorja Smith. Kwa hiyo Rihanna ndio msanii ambaye anafuatia tena. Lakini huyo sio msanii pekee ambaye amekuwa na interest ya kufanya kazi na Black Coffee. Msanii kama Jay Z naye amekwishawahi kutaka mapema mwaka huu. Rafiki yake na producer wa Marekani Swizz Beatz alimtafuta akamwambia kwamba Jay Z ana album yake ambayo ni 444 na angependa pia kuona kama ungeweza kufanya kitu cha kwake. Anasema kwamba Swizz reached out and said Jay is looking for one song before he concludes his album. It freaked me out. I am in Milan. I couldn't sleep. He literally called me. I spoke to Jay. Jay wants a song. I couldn't sleep. Then I didn't work. I couldn't. How do you produce a song for Jay Z? He kept saying, yo man, I'm waiting. I think I felt him subconsciously. I think I wanted to. I wasn't ready. Hapo na tafsiri anasema Swizz Beatz alinitafuta akiniambia kwamba Jay Z anatafuta wimbo mmoja kuongezea kumalizia album yake. Ilinichanganya. Nilikuwa Milan. Sikuweza kulala. Baadaye akanipigia kwamba nimeongea na Jay anataka wimbo. Sikuweza kulala, sikuweza kufanya kazi, sikuweza. Unawezaje kutengeneza wimbo wa Jay Z? Aliendelea kuniambia, yo man, anasubiri. Nadhani nilimfelisha kwa sababu nilitaka kufanya lakini sikuwa tayari. Hicho ndicho ambacho alimaanisha katika interview hiyo ya Metro FM kuhusiana na kolabo yake na Jay Z. Yeye anasema kwamba alishindwa kwa sababu maproducer wengi ambao wamekwisha wafanya kazi na Jay Z huwa wanamchezea beats Jay Z ambazo ziko tayari ama wanamtumia na yeye anachagua ambao ameipenda. Lakini yeye anasema I don't work like that. I'm like, let's do a song. What tempo? I'm not one of those producers who goes to studio every day and have a list of songs to play people. Anasema sifanyi kazi hivyo. Mimi huwa ni mtu ambaye anasema tufanye wimbo, unataka yenye speed gani? Sema mimi sio producer ambaye huwa naenda studio kila siku na kuwa na nyimbo na list ya nyimbo za kuwachezea watu. Lakini pia katika teaser ambayo iliwekwa katika social media Apple Beats One Radio, inaonyesha kwamba Black Coffee kuna remix anaifanya ya Usher Raymond. Pia akiongea na Fat Joe wa East Coast Radio mwezi wa 3, Black Coffee alisema kwamba ana kazi pia anafanya kazi katika album ya P Diddy. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.